Hallelujah.
Amen.
Mara ya kwanza kuwepo hapa.
Is it your first time here?
Put the mic there. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao nimeambia nikukumbushe.
You're one among the person who was told God is returning those angels in your life.
Mungu anarudisha wale malaika kwenye maisha yako. Umekaa muda mrefu kwenye kiwango fulani.
You're seated in a very long time in a certain level,
Fika sehemu unaona sasa inatosha.
and you see that it's enough.
Ashukuriwe Mungu hujakata tamaa, umekuja bado.
Thank God that you didn't lose hope and you came today.
Kwa sababu ni kama vile, ni kama mtu anajishughulisha na vitu.
Because it's like that a person who deals with some stuff does this and that.
Anafanya hiki, anafanya kile. Alafu ghafla ni kama kuna mkono umetumwa afu ukakurudisha nyuma.
Then suddenly, then there is a hand that is sent and returns you back.
Kwa ni mtu ambaye kama amepoteza sasa.
So you're like a person who was lost.
Na hata sasa hivi ninavyoongea
Even right now, as I'm speaking,
ni kama Mungu alifanya kitu kikubwa kwenye uzao,
it's like God has done big thing in your womb,
lakini nasikia kelele.
but I'm hearing noise,
Ni kama mtoto analia.
like a child is crying.
Naomba nikuulize swali, una watoto wangapi?
How many kids do you have?
Wangapi?
2 kids.
Nasikia mtoto hapa analia.
I'm hearing a kid crying, so one of our leader left,
Kwa hiyo ikaishia hapo.
so my work was done there.
Hiyo ndio ilikuwa inakusaidia kuishi. Piga bwana makofi amwe.
Amen. Celebrate Jesus.
Umezaliwa mwezi wangapi?
What month were you born?
Watatu. Ndio leo, mwaka mwezi huu.
March.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo birthday yako bado inakuja. Tarehe ngapi?
When is your birthday?
23.
The 23.
Mimi naona 22 lakini sio wewe.
I'm seeing 22, but it's not you.
Hapa. Lakini ni mwezi huu wa tatu.
But it's this month of, oh, I go back one step behind.
Labda urudi hatua moja nyuma. Tarehe 23. Alafu na mwezi wa tatu unarudi mwezi wa pili, si ndio?
February. Yes.
Wewe umesema tarehe ngapi?
Man of God.
Ni birthday yako. Hallelujah. Sasa tuhamie hapo kwanza, tumalize hapo. Thank you Lord Jesus. Kwa tuna 22 Februari hapo. Thank you Lord.
Yes, man of God. We have 27 February.
Sasa nilikuwa naambiwa
Man of God, what you have said is exactly my life.
Wow. Thank you Lord Jesus.
Thank you, Jesus.
Njoo mbele na wewe usogee. Hapa kuna connection kubwa sana. Sikiliza, ulikuwa na malaika wako pia.
Is it? Though you had your angel, but there is a point whereby you stayed so much in creation, so the formation came late.
Lakini kuna point ambapo ulikaa sana kwenye kuumbwa. Formation ikachelewa. Sasa leo nitakiwa arudishwe malaika kwenye maisha yako.
So today your angel is being returned in the mighty name of Jesus.
He has to come back. Kwa sababu alivyokuwepo ulikuwa haupo hivi.
Yes. Because when he was there, you were just like this.
Si ndio? Mtu anaweza kaona kulikuwa na nguvu fulani iko ndani yake.
But there was another power that was inside her.
It's no longer there. Baba, kwa jina la Yesu, hiyo nguvu nairudisha.
In the mighty name of Jesus, I'm returning that power.
Naomba uje hapa nikuwekee mkono. Na wewe hiyo kazi hiyo, geuka hivi, geuka huko.
That work.
Mtu wa Mungu nabii anasema kwa ulivyosema kila kitu kimekufa kwenye maisha yake. Kwanza uchumi, alafu na afya yake haipo vizuri.
Yes.
Haipo vizuri.
She said that everything about her life has died and nothing is working in her life.
Haipo vizuri. Kila kitu hakipo vizuri.
Thank you so much. Kila neno ambalo lilikuwa limesimama limeumbwa tu limekaa hapo angani litaanza kufanyika.
Every word that was created and was just standing there, it will start being formed.
Ile hali ambayo ilipotea
That was lost, it will be returned in the mighty name of Jesus.
itarejeshwa kwa jina la Yesu.
That situation that was lost will be returned.
Bado. Si ndio? Sasa sikiliza. Nataka nikushoka hapa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kuna maneno ushaongea ambayo kuna uhakika hapa Mungu nimeongea naye kabisa kuhusu hapa.
There are words that you spoke that you not even spoke to Jesus about them.
Lakini unaanza kukata tamaa kwa sababu unaona hakijafanyika.
But you're losing hope because you see that it's not done.
Prophesy. Sasa hivi tunavyozungumza,
So right now as you speak,
It's like ulikuwa unatembea na mtu, a man, unatembea naye, hapo akafika sehemu wewe unajua unaenda naye, kumbe mbaya kina kivuli, yeye alishasimama muda mrefu.
it's like you are walking with a man. You are walking with this man. Then it reached a place. You knew that you're going with this person, but you are just with a shadow, and he has stopped a very long time. Yes, man of God.
Kwa hiyo ukajikuta unaenda peke yako.
What you're speaking is true. Yeah.
Sio kama unanielewa? Hallelujah.
Amen.
Lakini hiyo ndio ilikuwa kosa lake kubwa ambalo kufanya.
But that was your that you have ever.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa jina la Yesu, Mungu akafanya lile neno ambalo lilitamkwa muda mrefu.
In the mighty name of Jesus, God will do the word that is spoken very long time.
Hallelujah. Na ubaya mimi hapa nikiwa madhabahuni naongeza kufuli jingine kwenye mlango asirudi.
The bad thing that when I'm in this altar, I'm adding that padlock in that.
Hallelujah.
Amen.
Asirudi.
That he shouldn't come.
Kwa sababu gani? Mungu anachoelekea kukifanya sasa hivi, hii itakuwa delay tu.
Why? Because what God is about to do, This is going to be just a delay.
Speed inatakiwa utoke nayo kubwa zaidi.
You have to go with a bigger speed.
Hallelujah.
Amen.
Your family, familia yako is big. Hii jambo nimelisema mimi. Yaani familia, this family is big.
This family is great.
Very big.
Her family is great.
Nawaambia ukweli.
I'm telling you for sure.
Natamani ningeitamkia hivyo familia yangu.
I wish I could have speak that about my family.
Lakini hata my family.
But even my family,
Nuru ninayoiona kwenye familia yenu ya kwetu yenyewe haijafikia.
the light I'm seeing in the family is great.
Na nakwambia my family I have na dada nini wanampenda Yesu, wanaomba.
I have a family that they love Jesus, but what I see in this family is different.
Lakini ninachokionaga kwa ni tofauti. Utajua ukubwa wa kitu ulichobeba
You see the bigger thing of something that you're carrying.
kwa upinzani unaopata. Kwa jina la Yesu ukaone mabadiliko kuanzia ya kiroho mpaka kimwili.
Agree upon. In Jesus' mighty name. Let you see the changes from spiritual to physical.
Ile afya ambayo ulikuwa nayo mwanzo ikarejeshwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes, that health in the mighty name of Jesus.
Mama yenu ataenda kufurahi sana very soon.
Your mom is going to celebrate very soon.
Ataenda kumshukuru Mungu.
And you're going to thank God about it.
Atamshukuru Mungu sana.
You thank God about it.
Atasema asante Mungu kwa kitu ambacho umekifanya majira haya.
And you say, thank you, God, for what you have done in this season.
Kwa wale msiojua, hii ni family. Hallelujah. Na kila mtu kaje kimungu Mungu tu. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Do.
Baadaye nikamwambia mimi nimetoka, wakaniuliza umetokaje? Wakaja kuangalia ile shimo ni refu sana kiasi kwamba hakuna binadamu anaweza.
Kalete kiti.
Nikawa nimekatwa sana. Maeneo ya ngozi kama
Ngozi,
nikatoka. Ila watu walipokuwa wananiuliza imekuwaje, mimi nikawadanganya, sikutaka kusema, maana kila nikimwambia mtu haniamini, anajua kanisa gani ambalo unaendaga wewe kila siku unakuwa na vita.
Kigeuzie huko. Ndio.
Wengi wanasema huna imani. Lakini mimi Mungu naambia mimi nina imani, kwa sababu imani mpaka ikafikia hatua nikasema naenda kanisani, maana yake ni imani. Nikawa nimeacha kule kwenda, nikawa naenda kwa Kuhani Musa. Siku moja niko kwa Kuhani Musa.
Usitaje jina. Usitaje jina.
Niko kanisani. Niko kwenye ibada. Napigiwa simu, mtoto wangu amefariki. Mtoto wangu wa kwanza.
Ndio.
Wakatumia ile ile simu wakasema mwanao amepata ajali mbaya sana, maiti iko Muhimbili. Mimi nikamwambia Wako
Mwanao. Nasikia?
Nikasema mimi mtoto wangu hajafa. Akasema amekufa. Wewe ni simu tunayotumia ni ya kwake, namba ya kwake. Nikamwambia ni kweli ya kwake, lakini najua kabisa Mungu wangu sio yeye aliyekufa, sio wa kwa. Yaani aliyekufa ni wa kwao, sio wa kwangu. Nikazima simu nikaendelea na ibada. Kuanzia saa 12 mpaka saa 8 ya usiku. Saa 8 ya usiku.
Hem, subiri hapo hapo. Tutampa kazi mtafsiri wa Kiingereza. Hem, jaribu kidogo. Jaribu summary. Blush ataelewa, tunaendelea hapo hapo. Wapi kidogo summary?
So, the lady here, she's speaking that she has a testimony whereby she was being chased by there was a madman who was chasing them. So there were multiple of people, but she happened to fall in a pit whereby nobody could notice her. Whereby when she fell in that pit, nobody could save her. Where it was a place where nobody could see if there is even a person in that pit. But she continued praying because she had faith, and as she was praying, she didn't know even what happened until she came out from that pit. Though even if she tried to tell other people that how she came out from that pit, nobody could believe her. So she continued praying, and everybody was asking her, why are you passing through a lot of circumstances while you are worshiping God? Which God are you worshiping that you are passing through a lot of challenges? There is one day she shifted from that church which she was worshiping, and she went to the other church. But as she went to that church in the evening, she received a phone call whereby she got a message that her firstborn got an accident. He was in an accident and he passed away, and he was at Muhimbili Hospital. But she refused that message, and she canceled, and she said that no, my child is well, my child is alive. And she hanged up that phone and she continued with the service for the next 8 hours.
Amen, amen. Mpige maji hiyo miguu yake ikafunguliwa kwenye ule jiwe lililofungiwa.
As I give her this water, may her life be up from the stone that is.
Huo uzito uondoke.
That heaviness should leave.
The mighty name of Jesus.
Katika jina la
The mighty name of Jesus. Amozi mkaelewa. Nyosha mguu.
All over the world, as you can see, a miracle is about to happen. Like whatever that was going on in our life right now is going to be changed in the mighty name of Jesus.
Mwagia maji.
Healing is going to happen through the water that is going, it's been released upon a leg.
Kila jiwe lililofungwa kwenye mguu, the mighty mguu kapate wepesi. Kapate wepesi. Nikiondoka hapa sipate hizo ajali tena.
Viewers
The mighty name of Jesus.
all over the world,
Kama mnavyoona, mtu wa Mungu anamwombea dada yetu na muujiza unakaribia kutokea.
Yes. Something is happening. Something is happening. Something is happening.
Kuna kitu kinataka kutokea.
Something is happening. Something is happening.
Kuna kitu kinatokea na Mungu anaenda kumgusa dada yetu, ataenda, uponyaji unaenda kutokea sasa. So viewers, wherever you're watching, continue to connect yourself wherever you are. Connect yourself with this miracle. Is it either is your family that is sick, labda kama kuna mtu kwenye familia yako anaumwa, au mtoto wako, au ndugu yako yoyote, au jirani yako, jiungamanishe naye katika muujiza huu unaoenda kutokea muda huu, na Mungu ataenda kuwafungua, Mungu ataenda kukuponya.
Out in the mighty name of Jesus.
Ishi na madhabahu, na Mungu ataenda kutenda, Mungu ataenda kufungua kama anavyofunguliwa dada yetu mahali hapa.
Kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mpigie Bwana makofi.
Celebrate Jesus for the deliverance of our sister.